Unapowahudumia watu, maanake lazima uwe pia strategic kwenye kuwahudumia watu, kwa sababu hata kama una value, lakini kama watu hawaioni ile value, ni sawasawa na kutokuwa na value yote kwenye maisha, right? Kwa hiyo kitu kitakuwa cha muhimu kama watu unaowahudumia wanakiona pia hicho kitu ni cha muhimu pia. Kwa maana yake kuna namna ya kujiposition vizuri katika mioyo ya watu na katika maisha yako na watu, ili waendelee kukithamini kile kitu ambacho umekibeba. Kwa hiyo brand tulipoangalia, tuliangalia inatusaidia kujidefine mbele za watu kwa namna sisi tunavyotaka. Kwa tuangalia zile component zake za brand. Lakini sasa tunachotaka kuangalia ni kwamba je, tunapoendelea kufanya kitu tunachokifanya, tunajengaje uzito kati yetu tulichonacho kiwe connected na wale ambao tunawahudumia. Kwa sababu kumbuka, unachokifanya, my intention ni kwamba kisiishie tu kwako. Kwa sababu the greatest asset you can have in life is your name. Okay, don't forget that. Jina lako ni asset kubwa sana ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Na kinacho kuconnect na watu ukiacha vitu ulivyo navyo sana sana ni jina lako. Na ndio maana unakuta kwenye maisha ya kawaida kuna watu ambao kwa sababu ya majina ya wazazi wao walipata access ya kuingia maeneo fulani. Na kuna watu kwa sababu ya majina ya wazazi wao walikuwa denied access kuingia kwenye maeneo fulani. Okay, kwa maana yake if I can manage to build the power of my name kwa mahusiano na watu, maana yake ninapata asset nzuri sana. Okay? Kwa wale Wakristo wanafahamu kwenye Biblia kuna mstari mmoja unasema jina jema ni bora kuliko dhahabu. Okay? Kwa maana yake your name can be worth more than a diamond or than a gold. Right? So jina lako linategemea sana na unavyoishi na watu na interaction na watu yalivyo. Kwa sababu jina lako ni ufunguo kama nilivyosema. Unaweza ukakufungulia au ukafunga access fulani. Sasa one of the area ambayo unahitaji kuiangalia ni social capital. Kwamba nawezaje sasa kujijenga socially nikawa na uzito ambao ninautaka niwe nao kwenye jamii. So starting with kwenye types of wealth, ukiziangalia kuna type tano za wealth. Kwa ya kwanza tunaita financial wealth ambao watu wengi tunaifahamu. Tunapozungumza financial wealth maana tunazungumza net worth. Na hii tumekuwa tukizungumza sana, maana yake ni mambo ya fedha. Na leo sio subject ambayo tunataka tuiangalie. Okay? Lakini tunafahamu kwamba kuna kitu kinaitwa financial wealth. Na mara nyingi watu wakizungumzia utajiri wanazungumzia utajiri wa pesa. Lakini I will help you to understand today kwamba kama una utajiri wa watu, utajiri wa pesa sio sustainable. Right? Na ukiwa na utajiri wa watu, kupata pesa pia ni jambo rahisi zaidi kama una build social capital yako vizuri. Okay. So pili, tuna kitu tunakiita physical wealth. Okay? So physical wealth, we talk things like your fitness, your vitality na afya yako kwa ujumla wake. Okay? Kwa sababu longevity ni factor ya muhimu kuleta impact kwenye maisha. Ninaamini kwamba unaweza ukaishi muda mfupi na ukaleta impact, lakini ukiishi muda mrefu una faida kubwa zaidi kwa sababu unakuwa na ample time. Kwa maana yake kama nitajiweka vizuri nikaishi vizuri kiafya na Mungu akanisaidia nikawa na maisha marefu, maana yake ninapata opportunity ya kuimpact zaidi tofauti kama ningekuwa na muda mfupi. So usipokuwa na attention kwenye hiyo area, maana yake utajikuta sasa kila kitu ulichokifanya kinakuwa wind up kwenye kutunza afya yako. Ndio wanasema kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi kwa bidii kutafuta pesa, alafu baadaye afya yao inawanyang'anya zile pesa zote ambazo wanazo. Ndio unakuta mtu anafanya vitu vingi, lakini baadaye anakuja kuuza vitu property zake kwa bei rahisi sana, kwa sababu he didn't take care of the health. Okay? Kwa hiyo ni utajiri ambao upo, kwa hiyo you cannot ignore that. Okay? Lakini namba tatu tunaangalia mental wealth. Mental wealth. Ambao mental wealth tunazungumzia ni investment katika ufahamu wako. Kwa hiyo wewe ulivyojiunga na hii course, exclusive mentorship, umefanya for 6 days. Kila siku umekuwa ukijifunza, except for few weekends ambazo umekuwa ukijifunza. Manake for 6 consecutive days umekuwa ukifanya investment kwenye mind yako. Na ukweli ni kwamba value yako wewe ni value ya mind yako. Right? Ndio maana kwenye sensa tuhesabu watu ambao wako mentally retarded kwa sababu they are not asset to the country. Okay? Kwa hiyo tunaangalia uwezo wako wa kiakili ambao huwezi ukaupuuzia. Kwa kiwango chako cha ufahamu huwa kina determine value yako pia katika maisha. Right? Ndio maana tunasema unapotumia fedha kwa ajili ya kuinvest kwenye mind yako, you are not spending the money, you are investing the money.
Kwa ulichofanya kwa mfano kwenye hii course, ulichofanya ni investment, kwa sababu itakupa return in some sort of forms mbalimbali. Okay? Sawa. So baada pale tuna time wealth. Okay? Tuna time wealth. Time wealth inazungumza uwezo wako sasa wa kuwa na muda kufanya mambo unayoyataka. In fact, unapotafuta pesa, huwa nasema mara nyingi kwamba pesa ni tool ya kukusaidia kuishi maisha unayoyataka. What we actually looking for in life is not money. What we are looking in life ni kile kitu ambacho pesa itatupatia. Tunatafuta pesa ili tupate uhuru wa kufanya mambo yetu, tuishi tunavyotaka, tuvae tunavyotaka, tuishi mahali tunapotaka, right? Twende mahali, yani it's all about freedom. Kwa hiyo we are looking for money just because we want freedom. That's the essence. Ndio maana leo ukiwa na pesa nyingi unakuwa na freedom kubwa. Kwa hiyo unachokitafuta pale actually ni freedom. Kwa hiyo the real freedom of life is time freedom. Kwa the moment ambako huna uhuru na muda wako, maana yake wewe hauna uhuru wa maisha. Okay? Kwa hiyo time freedom maana yake lazima tuitafute. Ndio maana tukaanza kudefine life mission statement yetu kwamba hivi tungepewa uwezekano wa kuambiwa kwamba you are working not for money. Let's say mimi naweza nikakupa hela zozote unazozitaka. I can pay you for anything. Amount yote hela unayotaka utalipiwa. Kama una watoto watasomeshwa. Kama unataka kusafiri utalipiwa tiketi zote za ndege. What would you be doing on this earth? Ungefanya nini? Sasa kile unachokichagua manake ndio hasa unachotaka kukiishi. So you are looking for money ili ukiishi hicho ambacho unakitaka. Ndio maana unaangalia watu wengi hata akishafanikiwa sana kifedha anaanza kuhangaika na kuanza kujiuliza what should I be doing? Ndio unakuta mtu anaanza kuingia kwenye vitu vingine, anajaribu kufanya hiki, anajaribu kufanya hiki kwa sababu anatafuta relevance, anagundua kwamba kumbe significance ya maisha haiko kwenye ile accumulation ya pesa. No, iko kwenye kufanya kitu ambacho unakivalue kwenye maisha yako. So that takes us to the social wealth which I want to talk in few minutes. Okay? Kwa hiyo tunatupeleka kwenye kitu kinaitwa social wealth. So social wealth ni moja ya utajiri mkubwa sana ambao unatawala dunia kwa sasa. Right? Kwa taarifa yako kama ufahamu ni kwamba matajiri wakubwa saizi duniani kinachowafanya wawe matajiri is because of social wealth. Leo nazungumzia technological improvement. Ukiangalia few years back top 10 companies in the world ambazo zilikuwa zina hela nyingi sana, zilikuwa zinaongoza, zilikuwa ni kwenye oil na extractive industry. Leo table zimekuwa turned. Ukiangalia top 10 ya makampuni yanayofanya vizuri duniani yenye pesa nyingi ni makampuni ya technology. Na yote technology yanazungumzia kuhusu networking people. So you talk of Facebook is about social capital. Talks of Twitter is about social capital. Nazungumzia my Instagram is about social capital. Kwa makampuni yote unaona kabisa Zoom. Ukiangalia unagundua kwamba kumbe the world now is going towards the need for people to be together. Okay? Kwa hiyo mtu anaanzisha platform kwa sababu anajua watu wanapenda kuwa pamoja. Okay? Kwenye wakati tunafanya professional public speaking, wale ambao wamefanya watakumbuka tuliangalia zile core drivers, core human drivers. Na driver moja wapo inaitwa driver to bond. People are looking for opportunity to bond. Wanataka wapate sehemu watakayounganika, watakayokuwa pamoja. People are looking for that. Na kadiri tunavyoendelea, people are dying to get people to talk to. Right? Kwa hiyo maana yake dunia inavyoelekea sasa hivi, mtu mwenye social capital kubwa ndio anatawala dunia. Can you imagine leo Instagram, Facebook, Twitter nini has shut down everything for one month? Can you imagine how life will be? Maisha yatakuwaje? Unaonaga tu ikisumbua tu hapa Instagram haifanyi kazi, Facebook watu wanavyohangaika. So ina maana leo Mark Zuckerberg ana own dunia kiganjani kwake. Leo anaamua. Leo akiamua kuleta violence kwenye dunia is very easy. Akiamua kuleta prejudice very easy, kwa sababu ana access na email yangu, ana access na namba yangu ya simu. He can reach me anytime, anywhere in the world. Ana access na almost kila mmoja wetu ndani. Why? We call that social capital. Right? Inaitwa social capital. Ndio maana imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa hizi platforms zinakoelekea, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta mtu anatawala dunia tu in just a button. Okay? Na ndiko nakoelekea. Wewe angalia wote, mwangalie kwa mfano Jack Ma. What is he doing?
It's a social capital. Anakutanisha wanunuzi na wauzaji, lakini is a billionaire. Yeah? Angalia Amazon, what is he doing? Wanunuzi na wauzaji. It is just social capital. As I said, Facebook, Instagram, Twitter, chochote kile ukiangalia, it's all about social capital. Na ndio maana unaangalia kwa mfano sasa hivi, zamani television it was about owning the TV set. Sasa hivi no, Netflix is about you being in a network.